Na mtazamaji, ni mwendelezo wa kuwasikia viongozi tofauti tofauti katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa zuri la TAG nchini, maadhimisho ambayo yanafanyika hapa mkoani Manyara na ni jimbo la Manyara Magharibi ambalo linaongozwa na mchungaji Nuhu Kalai. Mbele yako unayemtazama ndiye ambaye alikuwa askofu wa jimbo hili kwa maana ya askofu mstaafu, Askofu Nicodemus Panga. Yeye ana historia pana na hili jimbo, yeye anafahamu mengi kwa habari ya jimbo hili. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtangazaji.
Hongera kwa utumishi kwa kweli.
Asante sana, tunambariki Bwana.
Tunatamani tufahamu, leo linaitwa jimbo la Manyara Magharibi, lakini hapo kabla hatujui liliitwaje.
Ndiyo.
Na natamani nifahamu wakati unaliongoza jimbo hili ilikuwa ni mwaka gani, na kipindi kile unalipokea jimbo lilikuwa kwenye hali gani, na ukilitazama kwa sasa lipo kwenye hali gani?
Kwanza tulianza na jimbo la Manyara. Jimbo la Manyara tulianza mwaka 2009 na tukaendelea na jimbo la Manyara kama mkoa, na mwaka 2012 tuligawanya jimbo tukapata majimbo matatu. Tulipata jimbo la Mbulu na jimbo la Manyara Mashariki ambayo ilikuwa inachukua wilaya ya Simanjiro na Kiteto, na tukawa na jimbo la Manyara Magharibi ambayo inachukua wilaya ya Hanang' na Babati. Na baada ya kugawanya, mimi ndio nikawa askofu, nikabaki kuwa askofu wa jimbo la Manyara Magharibi. Kwa ndivyo ambavyo ilianza Manyara Magharibi mwaka 2012.
Wakati ule unalisimamia jimbo hili, ukitazama na hali ya sasa, nyinyi mlipokea kwa watangulizi wenu na wengine wamekuja wamepokea kutoka kwenu, hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa?
Mabadiliko ni makubwa, kwamba kwanza tumesema mabadiliko yamekuwa makubwa kwa sababu sections zimeongezeka, wachungaji wameongezeka, makanisa yameongezeka, na tunaona maendeleo makubwa kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na kanisa letu, na pia kuna maendeleo ya kiuchumi. Wakati ule uchumi ulikuwa duni sana pia, lakini sasa hivi tunaona pia Mungu amefanikisha watu kiuchumi, na kuna mabadiliko pia ya miundombinu. Kwa hiyo tunaona kuna maendeleo makubwa kwa kweli.
Kipindi chako section zilikuwa ngapi?
Wakati sisi tunaanza, kama ambavyo taarifa ilitolewa, tulikuwa na section 9. Section 9. Kwa hiyo unavyoona leo ni section 22, ujue zimeongezeka section karibu section 13. Yeah.
Naam, mtazamaji, ni askofu mstaafu Nicodemus Panga. Yeye ana mengi ambayo anayajua kwa habari ya jimbo hili, na kama alivyosikia namna ambavyo kanisa limeongezeka, kanisa limefanikiwa kiuchumi, kiwaamini, na akisema anamuona Bwana. Kipindi analipokea yeye hali ilikuwa tofauti, lakini sasa hivi kama alivyotuambia anaona mabadiliko makubwa sana kwenye kanisa hili. Na natamani baba kufahamu, tukiwa tunamwadhimisha Bwana safari hii tunaona na bila shaka hata eneo la usafiri miaka ile haikuwa kama sasa, kwa maana ya kwenda kutenda kazi.
Ndio kama nilivyosema kwamba hali imebadilika sana, kwa sababu kwa sehemu kubwa tulikuwa tunatembea kwa miguu, maeneo ya kutembea kwa miguu. Pale penye usafiri tunasafiri kwa mabasi, na leo ndio maana nikasema tumebadilika, hali imebadilika kiuchumi, kwa sababu waangalizi wetu wakati ule wote walikuwa wanatembea kwa miguu. Leo waangalizi wana usafiri, Askofu ana usafiri na usafiri umekuwa yani tumesema Mungu amebariki kanisa kwa sasa.
Unawazungumziaje wale waliotoa dhabihu yao? Maana tukilitaja kanisa mafanikio haya, kuna watu ambao walijitoa kusimama kumtumikia Bwana na wengine wakaja baadaye kuchukua nafasi. Hawa waliotoa dhabihu yao unawazungumziaje na nafasi yao katika kanisa?
Kwanza kwa kweli tunahitaji kuwatambua. Kuna watu ambao walitembea kwa miguu, walilala kwenye mazingira hatarishi na wamefanya kazi katika mazingira magumu sana, lakini sisi wengine tunatembea katika dhabihu zao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao kwamba wao waliweka msingi, lakini wengine tunatembea katika msingi ambao wao wameweka.
Kwa miaka, kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha uamsho. Kanisa lilibadilika kwa vipindi tofauti. Kipindi hiki cha moto wa uamsho, unaliona wapi kanisa?
Mazingira yamebadilika. Tunapozungumzia uamsho, uamsho sio kwamba unaanza leo. Uamsho ulikuwepo kwa sababu kanisa letu hasa ni kanisa la uamsho, lakini mazingira yamebadilika. Mazingira ambayo wengine walifanya kazi ni mazingira yalikuwa ya kujitoa sana kuliko sasa. Na kwa mfano watu walikuwa wanalala katika, wanalala chini, yani hakuna mahali pa kulala, wanakwenda kwenye kambi. Kwa hiyo unaweza ukaona uamsho pia ulikuwepo kwamba watu wanajitoa, vijana wanatembea kwa miguu, wanaenda kwenye kambi, wanalala chini, wanakula kwa shida, wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo ule ulikuwa uamsho, lakini mazingira tofauti. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia uamsho katika mazingira ya kimaendeleo zaidi, yani kwa mtazamo wa kiteknolojia na mtazamo tofauti.
Na mtazamaji, mazuri mengi hapa naamini umeyapata kutoka kwa Askofu mstaafu Nicodemus Panga, akieleza namna ambavyo jimbo hili lilianza na mazingira lilivyofanikiwa ikilinganishwa na pale awali, lakini pia hajasahau kuzungumza nafasi waliojitoa, waliotoa dhabihu zao. Hapo tawataja wengi, kuna askofu wa kwanza wa kanisa hili, akaja wa pili, na sasa tupo na Dr. Barnabas Mtokambali, lakini wapo wengine waliokuwa wainjilisti kwa pamoja wakitenda kazi ya Bwana. Hata sasa unasikia wakisema Bwana ametusaidia.
Amen.
Hakikisha una subscribe hapo. Hii ni TAG Online TV. Baba, asante sana na kutakia maadhimisho mema kuelekea siku ya kilele Dar es Salaam.
Asante sana Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana.
Steve.
Yes.